Nasikika hapo?
Nasikika kama sama, karibu sana.
Unasikika.
Kama wote.
Wazima, tuko poa.
Okay, vipi sherehe zinaendaje? Akiwa anajifanya
Kama kawaida.
kama watuelewi, eh?
Endelea tu kwa Wasama.
Make naona, sorry. Naona wanatupiga biti tu, wanatupiga mikwala tu, eti tusishangilie. Kwani si lazima mtu, kwani yani uhuru wa kushangilia ni mtu uamuzi wake. Sasa tunapozibwa midomo mpaka eti kwamba wewe lia, mi nilie mimi, mi Msukuma na nikalie na mtu wa huko wa kazi gani? Mtu kang'ang'ania kwenye madaraka tangu kipindi cha Nyerere. Mpaka watu wenyewe wanajitahidi kumwambia baba staafu, hataki. Lazima tushangilie. Kwa kweli mimi nitashangaa sana ambao hamjashangilia kwenye kuhusu hawa watu. Jitahidini sana kila mtu ashangilie kwa kweli. Tujitahidi sana. Yaani hii mkiona sehemu inaowakera zidisheni kukera. Tusiache kabisa kushangilia. Yaani mimi wengine tumeshajitolea tu kufa tu, lakini tushangilie. Mimi siwezi kuacha kushangilia. Eti niache dude kama hili. Niende nikamsikilize Makonda, niache biti kama hili. Niache biti kama hili nikamshangilie Makonda kweli? Naanzaje kuliacha biti kama hili? Nikashangilie matako ya Makonda? Uache biti kama hili na unajua sasa amekufa mtu wa CCM. Na sasa hivi wanazidi kuumia. Hebu tikiseni vichwa kidogo kabla sijaanza nondo. Tikisa vichwa. Natikisa vichwa lakini. Au ni Haya, twende kazi. Twende kazi. Oya, kama nawaona vile. Kama nawaona.
Baba, tuweko baba.
Ha.
Hey.
Uwa uwe papa. Hey. Kudadadeki. Waje watu nyonge tu. Wenyewe wameua watu 10,000. Sisi tulikaa kimya. Twende kazi.
Ati tunamwambia Papa God.
Sasa.
Baba, tuweko baba.
Hey.
Sibile
Huwa raha. Hey. Yaani ukiona adui yako naye kimempata, huwa kuna raha. Kudadadeki.
Ati tunamwambia Papa God.
Alafu etu niambie hebu ngoja tubadilishe na ingine kidogo.
Baba, tuweko
Hiyo haina vibe sana. Hiyo inaimba kama tunamuhurumia hurumia vile. Hiyo haina vibe sana. Kwanza tupige hii gombe sugu kidogo. Eti wanataka kuanzisha eti mtandao kufunga. Eti kufunga mitandao kwa ajili eti tunaposti hao wanao nini? Tunavyosherekea. Kweli hata nyewe Tanzania mnakubaliana na hilo? Tusikubali hata siku moja. Hatuwezi kukubali. Na saizi majanga yamewaandama. Mmesikia na huko mwenyekiti si mstaafu amepitiwa na maji na familia yake. Alafu tuambie, yani chekeni, furahini. Wamepitiwa na maji na ligari lao, wamekwenda wote, wamekufa. Kwa sababu hawataki kuwa upande wetu, wamepitiwa. Mungu, yani hivi sisi tunakosa gani hapa? Sisi tunaojadili hapa tunakosa gani? Tunahitaji katiba mpya. Tunahitaji ndugu zetu waliosagwa kwenye mamashine warudishwe. Wako wapi? Wako wapi? Hao ndugu zetu waliosagwa sagwa. Vaeni picha waliozika yebo yebo. Alafu bado wao wanatukuja kutuletea upumbavu. Si unaona wamepitiwa. Alafu na timu lao la taifa limepigwa na katimu kana watu 40,000 tu nchaku na dadeki. Yaani furahini. Watu milioni 60 wamepigwa na katimu kana population yao wako 40,000 tu, ka nchi fulani kanaitwa Richmond. Akana hata ligi ya taifa, akana. Kale katimu akana hata ligi ya taifa. Wako watu 40,000 kwenye nchi nzima. Wamepigwa Tanzania jana kagoli. Yaani saizi Mungu anayatandika tu kote kote. Yakigeuka hivi yamepigwa. Mko milioni 60 mnaenda kufungwa na katimu kana watu 40,000. Aibu gani? Mwe huko Kenya wakapitiwa. Yaani muone kama sasa hivi kama kuna kaupepo fulani hivi. Hebu vuteni nyie muone.
Kama kuna kaupepo, yani kanakuja kuja hivi. Yani linalokuja linalofuata, kama ajaja Trump kumnyofoa mtu kama Maduro, he, tupo hapa. Tupo hapa. Tupo hapa. Hivi hivi tushikilieni, tupigeni pini hivi hivi. Mmegundua kwamba sisi tuna umuhimu sana, sisi tuna umuhimu sana kwenye nondo. Mmegundua tumejadiliwa mara tatu. Tumejadiliwa siku ya Idi, tumejadiliwa kwenye misiba. Sasa mjidai eti kwamba yeye sijui, msiangalie idadi ya watu hapo hapo, sijui wako 100. Hiyo yenyewe hata msiangalie hiyo. Hii msiangalie. Muulize huyu, muulize PFD akifunga live watu wanakuweko wangapi walio view, atakwambia. Achana na hao wanaokuja tu kutulia hapa. Alafu pili, hatufanyii saizi, hatufanyii harakati majina yetu. Hiyo ndio inayopunguza watu, lakini sio kingine. Lakini watu bado wana imani zao pale pale. Hebu warudishe akaunti zetu uone kama watu hujawaona wanafika 3,000 hapa. Waturudishie tu akaunti zetu. Waturudishie ile akaunti yangu yenye watu 60,000 waliokuwa wanaijua mpaka Marekani wapi kule, waturudishie. Wakina Nuruvazi warudishiwe, au na nyie mrudishiwe, sijui wote hapa mrudishiwe akaunti zetu. Watu watakuja. Wamefanya hivyo kwa sababu hii ni kama kutugawa hii. Piga jina hivi na hivi. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi hapo ukiangalia saizi hii jina nayotumia, ukiangalia labda hata watu 1,000 hawafiki. Hawafiki, lakini nikiandika japo hata jina kidogo linaleta watu. Hata jina ningeandika. Lakini nimejaribu kutumia akaunti zile nimeandika jina wanazipiga nyundo, wanazipiga nyundo. Kwa hiyo tujipe moyo. Sisi tuko vizuri na tunawapiga pini kweli kweli. Alafu na maombi ya kuwafanya wafe. Yaani saizi kila mtu ukitoka hapa, sali tu, wewe sali tu bwana. Yaani wewe sali tu ukitaka kulala naomba afe mmoja. Yaani salini, tukisali wote milioni 60 kila siku afe mmoja, watakufa hata 6. Kwenye wengi waga kuna kamuhimu fulani. Hawa yani saizi kwa sababu hatuna uwezo, wameshikilia jeshi, wameshikilia jeshi lote la polisi, la wananchi, yote wameshikilia. Hayo ndio yanawapa kiburi. Hayo majeshi ndio yanawapa kiburi. Na ndio maana katiba yetu ni mbovu, kuwa amiri jeshi mkuu anakuwa ni rais wa nchi. Upumbavu kabisa, tuukataeni. Tuukataeni. Lakini tunakokwenda tunakwenda kuwakengeusha hawa wanajeshi, watakengeuka tu. Kama Kokobichi wamebadilika wale vijana. Nimeona leo wamepiga nondo. Wamepiga nondo kwa maongezi yao yale, tunasema ni nondo, ni wa kwetu. Haya ya kwenye mitandao hayo yaliyokengeuka yanayovaa baikoko siku hizi, achaneni nayo. Achaneni nayo. Sisi tuko wachache na tutafika mbali. Wanaharakati wa kweli wameshajionyesha kabisa sasa hivi. Yaani sasa hivi ndio wamejionyesha kabisa, typical. Yaani sasa hivi mwanaharakati wa kweli kishajulikana, hao wengine wote baikoko. Ni baikoko. Mtu asikwambie kitu. Kwa sababu sasa hivi ndio tumefikia pazuri kumjua mtu. Maana zamani watu walikuwa wanakuja kwa miemko ya kupata hela, wengine ya kupata umaarufu, wengine ya kupata wachumba. Sasa hivi tumebaki wagumu. Tuliobaki sasa hizi ni wagumu na tutapiga nondo mpaka tutolewe roho. Hatuachi na tusiache. Na sasa hizi nimeona wanawake mmekuwa vizuri, mnapiga nondo kweli kweli. Sasa hizi wote tuko vizuri. Kwa hiyo tuendelezeni hapo hapo, tusiache, na tunazidi kuwakera. Ndio maana unaona speech zao leo zote za kwenye mazishi huko ni kwamba wa kwenye mtandao msishangilie. Sisi hatuwezi kuacha kushangilia. Jamani, kesho ni weekend. Kesho asubuhi kila mtu kwenye peji yake weka ngoma. Kila mtu kwenye peji yako weka ngoma. Usiache, kwa sababu hii ni sherehe. Kwa sababu nini? Tumepewa chochote. Tumshukuru Mungu. Tumshukuru kwa hiki hapo kakichwa kalikoondoka na huyo walioenda kwenye maji. Ndivyo wanavyotaka. Ndivyo wanavyotaka. Nani Mtanzania gani alikuwa anafurahia kifo? Tulikuwa hatuna utamaduni huo. Utamaduni huo umeletwa na hii serikali haramu, kwa sababu wanateka watu, wanaua watu, hawajitokezi kusema kwamba ni kina nani. Sasa serikali gani haina ulinzi? Watu wana kila siku wasiojulikana, wasiojulikana. Lini watapatikana? Tumewaona wamepatikana Kenya, la wameonekana ndio wao. Wamekamatwa Kenya watatu au wasiojulikana, lakini wameonekana mmoja ni askari, ni wakwao wote. Kwa nini tunasema ni wakwao? Wangekuwa ni maadui sasa hivi wangewaomba waje wawafunge.
Kwa sababu ni wakwao, wamekaa kimya. Tumeona wangapi? Kuna watu wameshikaga mabunduki, nani yule waliomshikiaga bastora Nape, wakina nani wale, si wakwao tu wao wao, lakini hawakamatwi. Sativa amepigwa, ameona kabisa anayempiga, amemuona anayempiga risasi Sativa, lakini nani kamkamata? Wako wanapeta tu. Alafu leo watu wanasema eti nimefunga mwezi wa Ramadhani, wakati walioua unawajua. Tukataeni huu pumbavu. Saizi tunaambiwa mkifunga kamera, eti kamera iwe inamulika mle mle ndani kwako. Angalieni upumbavu wa ajabu kabisa. Chukulia mfano, wewe umeenda kununua balbu, umeenda kununua balbu hii imulike kwako, lakini unapoiweka balbu pale nje kwenye nyumba yako itamulika wapi? Andikeni comment. Itamulika wapi? Itamulika kwako. Andikeni comment, itamulika kwako tu. Ukiiweka balbu pale mbele ya nyumba yako itamulika kwako tu. Ni lazima imulike na kwenye public. Lazima imulike na kwenye public. Sasa unaponiambia eti kamera yangu niifunge, niizibe, eti iname pale pale kwangu tu, isiende sehemu zingine. Yaani ile kamera niifunge, niizibezibe, iwe yani kale eti irekodi kwenye kani. Kwa nini nisiyaone majambazi? Mimi ninachungulia kwenye kamera yangu niyaone majambazi yameshika silaha gani, ili na mimi nijiandae mlangoni. Sasa unaponiambia niizibe ile kamera imlike tu kwenye kitasa changu, wale wanaokuja kuniua nitawajua vipi? Si lazima kwanza ninaanza nikachungulia, naona wanakuja, tunaona kwenye kamera mtu unamuona anakuja, tunaona watu wanapanda wanateremka kwenye gari, unaangalia vizuri, unapata picha, okay, ana bastora, okay, hawa wana mapanga tu, hawa na wamudu hawa. Unajiandaa na bunduki yako ndani. Sasa unapoambiwa na serikali izibe kamera, Izibe kamera eti imlike kwenye kitasa chako tu pale pale nyumbani tu, upumbavu gani huo? Inapishana nini na balbu nimeiweka pale nje, inapopiga mwanga si inamulika na kwenye public? Sasa unaniambia eti izibe taa yako, ule mwanga uiname tu pale kwenye pale pa kufungulia pale, kwa sababu ni taa yako, eti isimlike kwa jirani. Hivi kweli jamani, hii kitu ipo duniani? Kuna kitu kama hicho duniani? Hii ni serikali moja tu ya kijinga kabisa. Alafu na wananchi yote yamekaa kimya, na hayo makata maandamano yamekaa kimya. Ni vitu vya kipumbavu hivi. Hivi sio vya kwetu tu kwenye, sio vya kwetu tu sisi humu kwenye harakati. Hivi ni vitu vya wananchi. Unapofunga taa lazima imulike na kwa jirani. Kuna watu wengine hawana uwezo, nyumba zao hazina umeme. Unaweka taa inamsaidia kumulika. Unaponiambia niizibe isiende ikamulike kwa jirani, maana yake nini? Maana yake nini? Hii ndio serikali yetu ya kijinga kabisa. Tunaweka waziri mwenye akili iko matakoni, Limakonda. Akili iko matakoni, haiko kichwani. Alafu unamshangaa waziri mkuu anasimama kumsifia mtu mwenye akili za kwenye matako. Amna, hatukubali upumbavu huo sisi. Hatukubali upumbavu huo. Hawawezi kutuongoza watu ambao akili iko chini imeinama. Niliwawekea asubuhi pale, niliwawekea ile speech ya Heche. Heche anasema kampuni za simu zina miaka 20 tu Tanzania, lakini wameshaweka minara kila kijiji nchini Tanzania ndani ya miaka 20 kina mnara wa simu, kampuni ya simu. Serikali yetu ina miaka 60, lakini bado vijijini hakuna umeme, vijijini barabara hazifiki, vijijini yani hamna vyoo vya shule. Yani hebu fikiria. Alafu unasikia Lowassa ana majengo Switzerland, ma apartment ambayo hata waziri mkuu wa Switzerland wa Sweden hana. Fikiria, Angela Kizinga ni mpambe, ni mpambe. Yaani kama mimi wapambe wangu nao tembea, labda natembea na wapambe wawili watatu. Angela Kizinga ni mpambe, ana bilioni 60 anayo.
Bilioni 16, ni 16 kitu kama hicho. Bilioni 16 ni mpambe. Huyo ni mpambe tu. Fikirieni wa Tanzania, huyo ni mpambe. Waziri wa fedha ana ngapi ambaye aliidhinisha hizo hela? Waziri wa fedha ana ngapi aliyeidhinisha hizo hela? Abduli ana ngapi? Huyo huyo mwizi mwenyewe huyo mama ana ngapi? Kama yeye mwenyewe huyo mama mwizi amempa Abduli bilioni 4, yeye amebaki na ngapi? Angela Kizinga ana bilioni 16. Tuliona kwenye ripoti ya Mange Kimambi, Waziri Masauni kamuhonga mwanamke 1.5 bilioni. Alafu leo Watanzania hapa mnaenda kufukuzwa Coco Beach, mmefukuzwa Ngorongoro, mmefukuzwa Kariakoo. Wanataka nini kwa Watanzania nyie? Wanataka mkaishi wapi? Ile ni ardhi yenu. Sasa hivi kuweni wakali, kuweni wakali kama kijana wa Kilimanjaro aliyekimbia na kichwa cha mwenyekiti. Kimbia na kichwa, kimbia na kichwa cha mwenyekiti, ili watu wajue kabisa wananchi wana hasira, wananchi wana hasira, wananchi hawataki upumbavu, wananchi wana hasira sasa. Kijana aliyekimbia na kichwa anastahili pongezi tutakapopata sisi serikali mpya. Hatukubali. Hata sisi tumepitia hata sisi tukisoma history tumepitia machungu haya. Tunapisikilizaga history, tulikuwa tunafungwa maminyororo. Wengine kwa mfano ukiangalia Uganda, ukisoma historia ya Uganda, wale waliokuwa wanadumbukizwa kwenye mafuta wanakaangwa kabisa. Ukisoma kuna ambao mnajua historia ya Uganda, kuna watu wanajiitaga mashahidi wa Uganda, walikuwa wanadumbukizwa kwenye mapipa yaliyochemshwa mafuta, wanadumbukizwa. Maumivu gani waliokuwa wanapata wale? Sembuse hii ya kubeba kichwa cha mtu. Wafikirieni hao waliokuwa wanadumbukizwa kwenye mafuta yameshachemka, anadumbukizwa na. Angalieni pale wale waliokuwa wanafungwa maminyororo huko wapi kule Dar es Salaam, ile sehemu gani kule Bagamoyo kule, wanafungwa minyororo wa Tanzania wa Afrika wenzetu huku wanapigwa. Tumepitia mbali. Kwa nini tena turudi katika hiyo hali? Sisi ni Watanzania, tunarudishwa kwenye hali ya kuteswa. Sasa hivi tunatekwa. Tusikubali. Nchi iko huru wanasema, lakini kiongozi anapanga wa kuishi ni nani, wa kufa ni nani. Nchi gani hiyo inapanga mtu wa kufa na wa kuishi? Hakuna nchi kama hiyo duniani. Niliwapa mfano wa Trump. Trump ndio tunamuona kama rais wa dunia, lakini Trump anabishana na Msomali ambaye ni mkimbizi na hamuui na hasemi kwamba kamata kaweke ndani. Hawajifunzi. Wajifunze hata kwa huyo Trump pamoja na ukali wake. Kwani Trump anashindwa kuwaambia viongozi ni kamatieni hako Kasomali karudishe? Anao uwezo huo. Anao uwezo huo. Lakini kwa sababu anajijua kabisa, mimi hapa nimewekwa na wananchi. Nimewekwa na wananchi, wanaweza wakaamua kufanya kitu na wakanigeuzia mimi kete, wakanitoa madarakani, sababu katiba yao. Lakini sisi kwa sababu katiba, huyo huyo aliyoko madarakani ndio huyo huyo hakimu wa mahakama, huyo huyo ndio spika wa bunge, huyo huyo ndio. Ni serikali gani rais? Ni serikali gani rais? Na nyinyi wa Tanzania mmekaa. Ndio maana unakuta Limakonda linaongea linapotaka. Linaongea linapotaka kwa sababu linaingia Ikulu kama kwake. Anaongea anapotaka kwa sababu Ikulu anaingia kama kwake. Mbona wakati yupo Magufuli alikuwa amenywea kabisa, kaacha na kazi. Anaingia Ikulu kama kwake, ndio maana anaongea. Anaambiwa kabisa, wewe ndio na yeye alishamtamka pale. Hakuna kijana nampenda kama Makonda, alishasema kwenye hotuba zake, kwa ambao mnasikiliza hotuba. Sasa anaposema hivyo na lile limevimba kichwa. Ndio maana hata kwenye hotuba yake ile ya kampeni linasema kabisa asante kwa kumkamata Polepole mbele yake. Ina maana yeye ndo alishiriki kukamatwa kwa Polepole, lakini yupo anapeta. Alafu sisi ambao tunataka nchi yetu ije ikae vizuri tunaitwa waaini. Sisi tunaitwa waaini ambao tunataka kuwarekebisha, tunaitwa waaini. Hivi tukiwakosoa tukawaambia kwamba hebu wasikilizeni na wananchi japo hata asilimia hata 10, wanashindwa nini? Kwa nini wananchi wenyewe ni kuambiwa tutoka, hamieni huko, fanyeni hivi? Kwa nini?
Hii yote tuendeleeni kuongea, tuwachochee wananchi wawe wakali. Sisi hatuna uhaini, tuwachochee wananchi wawe wakali ili nchi iwe na adabu, iwe na heshima. Haiwezekani watu milioni 60 wamekaa wameinamisha vichwa, alafu watu 1000 wanapeta. Watu 1000 wanapeta. Mnaona wanavyocheka pale msibani, wanacheka cheka tu pale msibani, wanajiachia tu. Alafu huku sisi tulioko kwenye mtandao, msishangilie. Tusishangilie. Tusishangilie. Pigeni matarumbeta. Pigeni matarumbeta. Mnaomiliki sabufa zisafisheni, zinunulieni kabisa spiriti, ziwe safi, zitoe mziki safi. Tena wanawake wenye matako yachezesheni hasa kwenye skrini, wajue kabisa. Nimeona leo wadada wa Chadema wanacheza kwenye nani, wanayazungusha kweli maoo yao safi kabisa. Tuone kama wataenda kuwakamata. Nimeona. Chezeni kabisa wadada, rekodini, fanyeni kabisa ile wanahitaji kwenye mitandao. Mnahitaji ile. Kuna kamsemo wale kanasema mnahitaji sijui. Ile hebu nisaidieni ile kama msanii ametoa mziki mnahitaji challenge. Fanyeni challenge. Fanyeni challenge. Fanyeni challenge kabisa. Mweke. Fanyeni challenge, mnakuwa mnaandika pale. Ukifanya challenge unaandika pale Lukuvi vibe. Andika tu Lukuvi vibe basi. Tosha, haina haja maneno mengi. Weka. Tufanyeni challenge hii weekend Jumamosi na Jumapili challenge, kwa sababu tarehe 29 tutakuwa na masikitiko kidogo. Kesho tarehe 29 tunatulia kidogo kwa sababu linatuhusu sisi wale vijana wetu. Tarehe 29 tunapiga za masikitiko. Tarehe 29 ndio tunapiga zile zetu zile za kuomboleza. Yaani ndio nchi itaomboleza. Tarehe 29 ndio tunapiga nyimbo za huzuni. Kesho ni party. Tena kesho na hivi kesho nakwambia ni Jumamosi, wengi hamfanyi kesho jamani, tujiachie. Na kesho live zetu kesho, yani zikianza asubuhi, nondo ngoma, nondo ngoma. Yaani ndio imewakera. Waje wazipige bloki. Sisi wazipige bloki. Hivi wao, hebu tujiulizeni wa Tanzania. Tujiulizeni. Kaeni hapo mjifikirie. Walipeleka trafiki. Tumeona trafiki anaua siku ya Moi 29. Trafiki kabisa nimemuona na uniform. Ina maana walikuwa wanapigiwa simu. Achana na magari, achana na magari, nenda kaue Buguruni. Walikuwa wanapigiwa simu. Trafiki nimemuona, tunayo ile video ya satellite. Ina maana ni simu kabisa. Oya oya, nani? Hey, Haruna, uko wapi? Ah, niko Gongo la Mboto. Toka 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 toka. Kimbia Kariakoo, kaue kaue kaue. Ndivyo walivyo. Kwa sababu tulimuona trafiki ameshikilia bunduki na hawaangalii chochote. Mimi nimeshuhudia video ya satellite ikiwaambia vijana watoke kwenye bar. Tokeni, tokeni nje, na waka